Yes, tumeshuhudia goalkeeper wa timu ya taifa ya Tanzania na JKT Tanzania Yakub Suleimani amejiunga na klabu ya Simba, na baada ya usajili wake kumekuja kuzuka na mijadala tofauti tofauti katika nchi yetu kwa baadhi ya mashabiki wa mpira, wadau wa mpira na wachambuzi. Kwa sababu gani? Tunafahamu kwamba Yakub Suleimani ndo goalkeeper ambaye sasa hivi anaaminika katika timu ya taifa na watu hawamuoni kabisa kama anaweza akapata nafasi katika kikosi cha Simba. Kwa sababu gani? Tunafahamu ubora ambayo Musa Kamara yupo nao. Nadhani ni mwaka mmoja tutangia amekuja nchini hapa, lakini amejitanabaisha yeye ni golikipa wa aina gani, ndo mpaka watu wanakuja kuona hiyo, wana wasiwasi huyo kwamba kama ataenda pale basi anaweza akawa chaguo namba 2 au namba 3 katika kikosi cha Simba. Lakini kwangu mimi nadhani siungani nao pamoja kabisa. Kwa sababu gani? Naamini kwamba huyu ni golikipa bora kabisa ambaye taifa tupo naye na tunahitaji kujivunia. Na kwangu mimi kujiunga na Simba namuona na hiyo nafasi ya kwenda kupata nafasi katika kikosi kile cha Simba na hata kuwa golikipa namba 1 ya Simba. Kwa sababu gani? Nadhani hawatofautiani sana na uwezo na Musa Kamara. Nadhani ni kitu kidogo ambacho kinakuja kuwatofautisha ni uwezo tu wa kutumia miguu yao kucheza mpira, manake footwork yao inawezekana kwamba Musa Kamara yuko bora sana katika footwork, lakini Ayubu hayuko vizuri, lakini hiyo haiondoi ubora wa Yakubu kwa sababu golikipa tunafahamu yeye ni mtu ambaye anatumia mikono zaidi kuliko hata miguu, na hiyo imekuja kujidhihirisha hata duniani. Tunakuja kuona Onana ni golikipa ambaye ni mzuri sana katika kutumia miguu, lakini kuja kuona mashabiki wa Manchester United mpaka sasa hawamwamini, kila siku wanampiga majungu kwamba hatumuhitaji golikipa kama huyu. Lakini tukiangalia upande mwingine, kwa mfano Gennaro Donnarumma, yes, amekuja kuprove hiyo kwamba yeye ni golikipa ambaye tunaweza tukasema anafanana na Yakubu katika swala sio wazuri kutumia mguu, lakini performance yake msimu uliopita haiondoi kwamba yeye ni golikipa bora sana kwa siku za hivi karibuni duniani, kwa sababu ameenda kushinda mataji yote ambayo PSG wameshiriki, kasoro tu kombe la dunia ambayo alikuja kufungwa fainali na Chelsea. Kwa hiyo kwangu mimi namuona kabisa Yakubu ana uwezo huo wa kwenda kushindana na kupata nafasi, kwa sababu uzoefu anao, ni golikipa ambaye anajituma na bado ana muda mwingi sana wa kucheza mpira.